Arusha ndio home.
I see this in the house.
Yes, Arusha ndio home. 5 FM. Arusha.
Nikaona maneno mengi sana yanazungumzwa kwamba jana wamekutana, umeona
Mhm. Wamesalimiana.
Mi binafsi niliona wakati wanakutana, na kuna kitu kimoja ambacho nimekuja kugundua kwamba unaweza kuingia kwenye kubeba lawama ambazo hukupaswa kuwepo katika hizo lawama.
Mhm. Mhm.
Yaani tuna tabia sisi wa Tanzania au wana Arusha wa kubeba chuki ya mtu au kuunganishia.
Kubeba chuki ya mtu. Mm.
Doti.
Umeona? Yani unaunganisha tu kwenye safari ambayo ilikuwa ikuhusu. Mimi asubuhi ya leo nimefika paka Usa.
Ehe, ehe.
Umeona? Lakini inawezekana kwamba ilikuwa sio safari ambayo inanihusu, lakini nimejikuta kwamba tayari nipo Usa, nimeshatembea, nimefika paka Usa.
Ehe. Tayari uko usa.
Jana
Mhm.
wakati ile moment ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Paul Christian Makonda akiwa na Waziri Ndejembi, wakati wanapita katika ile mabanda, Mrisho Mashaka Gambo alikuwa mbele, mbunge wetu.
Mm. No. Njejebi. Sawa.
Umeona eh? Na wakaenda wakakutana. Na wakati wanakutana, Mheshimiwa Paul Makonda alikuwa yuko nyuma.
Mhm. Mhm.
Lakini
Mbunge.
akaenda akasalimiana na mbunge mwenzake ambaye ni waziri
Yeah.
Mm.
Ndejembi, wakawa kama wanapiga story fulani hivi, wanabadilishana kwa sababu ni watu ambao wanafanya kazi sehemu moja, ofisi moja.
Mhm. Ofisi moja wanaingia mlango mmoja.
Yes, umeona. Lakini baada ya hapo watu wengi wakawa wanasubiri ile moment ya kwamba Paul atakapofika pale nini ambacho kitatokea.
Kita macho yetu yalikuwa yanaangalia hapo.
Yani watu wengi walikuwa na
Kapigwa turnover pale ya maana.
kwa hiyo pale yani design ikaonekana kama jamaa kama Paul ameenda akamtoa Ndejembi, alafu akaendelea kuzungumza yani kama ile wanasemaga ile ya John Cena ya kumpotezea fulani hivyo.
Mhm. Ndejembi pale. Eh. Potezea. Mhm.
Anyways, hiyo ikapita, umeona kila mtu anaongea vya kwake. Lakini sasa
Wewe kwa ulivyoona pale wamekwepana, yani kuna mazingira ya kukwepana au ni mazingira tu yalifanya vile kwamba
Kepana au uliona au walishasalimiana awali?
sijui kwa sababu nimeonea pale, umeona kama walikutana hawajakutana, lakini nimeonea pale.
Yeah. Mhm.
Lakini mimi nilitegemea kwamba ingekuwa kuna labda vipi bwana, fresh fresh yanaenda, umeona, lakini haijawa kesi kwangu.
Eh, eh. Mhm. Kila mmoja akakausha.
Kitu ambacho baada ya pale nikatoka, si unajua pale ni maeneo ya karibia na Shamrabedi
yeah.
Mhm.
na Shamrabedi si karibia na Kaloleni, wale washikaji shikaji mimi tunajuana nao wengi.
Mhm.
Tumekaa mahali, baada ya ile situation watu wakawa wanatupa lawama, huyu amalize muda wake tu, umeona, ampishe huyu.
Mhm. Mm.
Sasa nikauliza swali moja,
Yeah. Mhm.
kwani kosa lake ni nini? Hajui chochote. Yani unajua alikuwa anamlaumu Mheshimiwa Gambo, yani yeye mwenyewe hajui kwa nini anamlaumu.
Mhm. Ndo yale yale ambaye nasema kwamba unakuta mtu anaingia kwenye maandamano anadai kitu ambacho hajui. Ukiuliza 80% ya wale watu hakuna
Hawajui. Ndio nikamuuliza, wewe kwa nini unasema amalize muda wake? Nini ambacho hajafanya kwenye jimbo lako? Wewe si kwa Arusha mjini? Yeye ni kwa Arusha mjini.
Mhm.
Unakaa wapi? Nakaa Terati. Umeona?
Mhm.
Okay, niambie nini ambacho mbunge hajakifanya?
Unahisi hajakifanya.
Umeona? Ili sasa tukae tujadili alafu tuweze kumlaumu.
Mhm.
Umeona?
Mm.
Niambie tumalize kwamba uniambie kwamba nini ambacho hajakifanya, alafu tukae tuanze kufanyaje kumlaumu mbunge kwamba kuna A B C D hajakifanya.
Hajui. Mm.
Hakuna anachokijua.
Na yeah.
Akaunganika mwingine Joram, akaunganika mwingine.
Mm.
Naye akaja na lawama hizo hizo.
Wote hawajui.
Nikamwambia wewe unaishi wapi? Akaniambia naishi, bahati nzuri naishi kwangu kule Temi.
Mm.
Umeona, Temi Mashariki.
Mhm. Mhm.
Umeona. Wewe unaishi wapi? Akaniambia Temi Mashariki.
Mhm.
Tunatoka sehemu moja. Okay, niambie nini ambacho unakitaka mbunge akifanye na hajakifanya? Hajui, hakuna chochote anachokijua. Watu wanazungumza tu. Sasa watu wanazungumza ndo kile ambacho kwamba unamtupia mtu lawama ambaye yani haikumstahili. Nikamwambia kitu kimoja, sawa? Watu wengi tuna tabia ya kuunganisha mstari, kwa sababu mstari umepigwa basi tupite kwenye huo mstari.
Mm. Naona yeah.
Umeona? Nikamwambia hebu tuongee tu.
Yani tusimuonee mtu. Nini ambacho mheshimiwa mbunge wa Arusha mjini, sawa, Mrisho Mashaka Gambo, ambacho hajakifanya? Nikamwambia tuanze, okay, kwenye sekta ya elimu amefanya, iko wazi, si ndio? Sekta ya elimu amefanya, na mpaka shule ipo ya Mrisho Gambo, imepewa mpaka jina lake.
Yeah. Ile shule si akiwa mkuu wa mkoa?
Na tuna
Akiwa mkuu wa mkoa.
Sawa, lakini mpaka sasa hivi bado yupo na anaendeleza.
Yeah. Sawa.
Yani imeanzia toka akiwa mkuu wa mkoa, na hiyo pia ni credit kwamba alianzia, sio kwamba maendeleo ameanza kuyaleta leo, alianzia kipindi ambacho ni mkuu wa mkoa, umeona Ipo na sio kwamba amestop kwamba aendelezi kule, anaendeleza.
Sawa.
Na sio hiyo tu, pia bado anafanya katika baadhi ya shule nyingine pia. Hiyo ni moja katika upande wa elimu. Nikamwambia sasa kitu kimoja, ile shule pamoja na kwamba sasa mmoja akajitokeza akasema kwamba ile shule si iko huko nani Muriet,
Ola City.
si Muriet huko au ndo Ola City?
Ola City.
Okay, mimi sijui hiyo jiografia ya huko.
Yeah. Yeah, iko Ola City.
Okay, iko huko sawa eh?
Maana Murieti ni upande huu, Morombo upande huu huko, alafu Ola City ni hiyo kwenye ile barabara.
Wanatenganishwa na ile barabara katikati.
Yeah.
Barabara
Okay, nikamwambia kitu kimoja kwamba yule haimaanishi kwamba kwa sababu unakaa Kijenge, sawa eh? Ile shule haina umuhimu kwako, kwa sababu si wewe unaweza ukawa huko Kijenge, lakini una dada yako ambaye anakaa maeneo yale, una ndugu yako ambaye anakaa maeneo yale, una rafiki yako ambaye anakaa maeneo yale.
Kwamba ina yeah.
Haiwezekani wewe kwamba kwa sababu unakaa Kijenge kwamba hakuna mtu yeyote ambaye anakaa katika upande ule ambaye akawa mnufaika wa nini, wa ile shule ambayo ameianzisha. Hakuna, yani isitokee kabisa kwamba mimi sinufaiki chochote na hii shule ambayo amejenga Mrisho Gambo, sinufaiki chochote na ile daraja ambalo ametengeneza Mrisho Gambo kwa sababu ametengeneza labda daraja ni mbali na eneo ambalo mimi ninaloishi. Umeona? Sinufaiki chochote na hospitali ambaye ameshughulikia, amepambana kwa ajili ya hospitali fulani kwa sababu mimi niko mbali na ile hospitali. Umeona? Kwa sababu haimaanishi kwamba eneo ambalo uko wewe ndio ambao unataka kwamba eneo lile uone kila kitu kimefanyaje, kimefanyika. Wanufaika wanatoka mbali, sio lazima atoke katika ile eneo. Nikamwambia mbunge hawezi kuja kukufagilia barabara ya nani ya nyumbani kwako.
Ya nyumbani kwako.
Nikamwambia mbunge hawezi kuja kukujengea wewe fence ya nyumbani kwako. Mbunge atapambana labda kujenga fence ya shule. Mbunge atapambana kujenga nini? Kujenga fence ya hospitali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo usije ukakaa ukalaumu kwamba kwa sababu hajafanya chochote ili hali hujui chochote. Nikamwambia kitu kimoja. Hivi wewe mara mwisho kumsikia Mrisho Gambo bungeni akizungumza ni lini? Hajui.
Kwa maana
Yeye mwenyewe afuatilie.
Unajua kuna mtu unaweza kumpiga kofi eti kwa sababu yani unamlaumu mtu ili hali hujui chochote ambacho kinamhusu yeye.
yani, kwa maana hiyo hafuatilii.
Nikamwambia okay, unafahamu kwamba Mrisho Gambo ana ni mimi naweza nikamuita ni mdau namba moja wa kupambana na hii masuala ya nishati safi. Umeona? Ila binadamu bwana. Binadamu tuna unajua alichoniambia?
Yani
Akaniambia yeye anadili tu na wamama, anawapa tu wamama. Nikamwambia huyo mama ni mamake nani?
yeah.
Huyo mwanamke ambaye anapewa hiyo jiko, hiyo nishati safi ni mamake na nani? Au wanawake wananufaika kwa ajili ya hiyo nishati safi? Kwa sababu nishati safi haimaanishi kwamba unapopewa Flora wewe
Kwamba mimi ndo nitatumia wenyewe. Unaweza kukuta kuna mtu amepewa, yeye ni mama lishe.
kwamba ni wewe mwenyewe.
Kapika kile chakula mama ntilie umekula.
Ndio manake.
Haijakusaidia.
Lakini sasa mtu unakaa tu yani kwa sababu tu ile kundi la kina Joram linalaumu na wewe mimi naenda na hawa unalaumu.
Yaani maisha ya
Sasa hivi waulize wakazi wa Arusha, wakazi wa jimbo la Arusha ambapo Mrisho Mashaka Gambo ana hudumu, sawa eh? Waulize kwamba nini ambacho katika jimbo lako halijafanywa, nini ambacho hakijafanyika katika jimbo lako. Utasikia wengine tukwambia umeme unakatika katika.
Umeme kwani
Sema
Watasema barabara ya huku, umeona barabara ya wewe, bahati nzuri njia ya kwenda kwangu unaifahamu, si ndio eh? Ukikatiza, mimi natoka na lami kutoka Radio 5, natoka na lami kutoka mjini, ni kipande kidogo tu nachepuka ili niingie kwangu. Ile barabara pale kwangu ni korofi. Lakini siwezi kumlaumu mbunge kwa sababu mbunge hana mamlaka, yani sio kwamba aje anitengenezee ile barabara ya uchochoroni kwangu. Na kuna watu ambao wanalalamika, oh, barabara ya huku kwetu ni mbovu, haijatengenezwa, mbunge yupo.
Na ukimwambia ni barabara gani, anakuambia ni kutoka labda ukikata kona ya hapa kwa mama nani uje kwa paka hapa kwenye kamlima cha kuja kwa baba nani. Sasa wewe unazungumza kona kutoka kwa mama nani kuja kwa baba nani, na ni kipande.
Na wakati kuna watu ambao
Tuzungumzie barabara ambayo labda kutoka kwa mfano kama hii kutoka kwa Morombo kuja kuunganika na roundabout ya nani ya
kwa mfano watu walikuwa wanalalamika, watu wa Ingo Sheraton.
yeah.
Ile barabara sawa. Ile ni sawa kwa sababu ile barabara kwanza inapitwa na watu wengi.
Yes, kabisa.
Wao sio vichochoroni, na tukiangalia kweli ni barabara ambayo ilikuwa ina ndoto kila siku, lakini sasa hivi watu wameshaona angalau kuna kamwanga kana unaweza ya.
Kamwanga kana ina nani?
Kwa hiyo japokuwa ndio kuna changamoto, lakini unajua kuna vile mtu amethubutu. Umeelewa? Sasa mwisho wa siku, yani kitu nilicho
Piga lia kwa mfano unataka sasa hivi kuna jamu Arusha, umeona msongamano wa magari.
yeah. Mhm.
Lia kwamba tupate barabara ambayo inatokea hapa TANESCO ya Njiro iunganike katokea kwenye barabara ya Lemara iende katoke daraja mbili.
Mm.
Hayo ndo mambo ya kuzungumza, lakini unamlaumu mbunge tu kwa sababu hii kakona cha kutoka kwa mama nani kuja kwa mama nani akijatengenezwa ni korofi, kuna mawe mawe. Mbunge unataka aje akuwekee mawe wewe akutengenezee pale?
Sema unajua achilia mbali tu haya kuwasema wabunge na mambo mengine kama hayo, lakini ukweli ni kwamba mtaani na kwenye vijiwe watu hawana taarifa sahihi na za ukweli kuhusiana na mambo wanayoyazungumza.
Kabisa. Kabisa.
Jana nilikuwa nasikiliza Funiko Base, kuna jamaa alikuwa sema mtaani pale watu wanajadili kuhusiana na Jose Chameleone amefariki wiki 3 zilizopita, na yani uwaga hata mwenyewe ukienda mtaani kuna story unazikuta unasema huku mtaani watu wana habari, wana taarifa ambazo sio sahihi, na unakuta watu wanaamini.
Hizi za wapi?
Yani mtaani huko kuna watu wanaamini taarifa ambazo ukiwaambia haya, hebu tetea, hebu jitetee kuhusiana na hicho unachokiamini ulichoambiwa, anakosa.
Anakwambia si nimeona, si nimeona.
Yani yeye ndo nimeona au nimeambiwa au nimesikia.
Anakwambia tu si nimeona.
Kwa hiyo
Mm.
kuna vitu ambavyo vinaendelea kwenye vijiwe ambavyo vijiwe kwa asilimia kubwa asia hawana taarifa sahihi kuhusiana na kile
Yaani ndo
Yaani sasa ndo
wanachokisikia.
ile style wanakuambia I say tumeshakula tumeshiba. Tuende tukakae tuilaumu serikali.
Yeah. Wengi hawana.
yeah.
Umeona? Yaani ndio hiyo kwa mfano kwamba sasa hivi kilichopo ni kwamba sasa hivi tumeshafuturu labda hii jioni, twende tukakae tumlaumu mbunge.
Yeah.
Umeona? Lakini ukimuuliza huyu mbunge amekufanyia nini wewe?
Mm.
Hujui.
Mm.
Umeona eh? Huyu mbunge hajafanya nini, hajakufanyia nini? Hujui. Umeona? Kosa la mbunge ni nini? Hujui. Umeona? Kingine ambacho kiliniudhi karibia nipigwe jana ni mtu kusema kwamba unajua ile kwa mfano kama mara nyingi sisi ambao ni watu wa habari ndio waga tunalaumu, labda mbunge apokee simu na vitu kama hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kuna mtu akadakia jana, kwanza mbunge hata ukimpigia simu hapokei. Nikamuuliza kitu kimoja, ni mtu mzima, ni mbaba, yani ni mbaba mtu mzima.
Mm. Mhm.
Nikamwambia hebu nikuulize kitu kimoja. Wewe ulikuwa unampigia Gambo simu kumuuliza nini au kutaka nini?
No, ili akwambie nini? Ili kumuuliza nini? Mm.
Nilikwama.
Ulikuwa
Ulikwama, yani nikamuuliza, unajua sio kwamba nilikuwa sijui nia yake.
Mm.
Kwa sababu kuna watu ambao si tu hata watu baki, mpaka sisi waandishi wa habari.
Mm.
Kuna mtu anataka ampigie mheshimiwa mbunge simu, apokee tu ili aweze kumbomu.
Mm. Mm. Mm.
Umeona?
Mhm.
Oh, mbunge na shida na vitu kama hivi. Ndio hicho ambacho watu wanataka kufanyaje? Na ili apige ngeu, lakini
Mpiga ngeu.
Lakini wote ya ngeu hizo.
sio kwamba watu wote wapo kwa ajili ya nani ya kukuhudumia wewe. Yaani kwamba haimaanishi kwamba kila simu atakupokelea. Umeona? Tuma basi hata message. Lakini sasa yule sasa kwa mfano kama huyo mtu. Sasa mtu analalamika kwamba oh, apokee hata simu nilimpigia simu hajapokea. Ndio nikamuuliza ulikuwa una shida gani?
Mm.
Yaani kwamba ulikuwa una shida gani? Umeona? Lakini mwisho wa siku unaona kabisa kwamba ni mtu ambaye bahati mbaya zaidi ni mtu ambaye anakaa pale kijiweni kwenye kucheza chini ya mti pale.
Hao sasa.
Umeona? Hajishughulishi, yuko chini ya mti pale anacheza draft, anacheza karata, anagongea kahawa, anakunywa kahawa. Ndio anasema kwamba si fulani. Unajua kuna watu ambao sasa hivi tunazungumza hapa tuko makazini. Kuna mtu anasubiri sitoke kazini ili atupige mizinga.
Yeah.
Sawa?
Alafu mimi nilishawahi yeah.
Na yeye amelala. Yaani yuko kitandani, miguu kajifunika blanketi.
Na hiyo asubuhi tulizungumza hiyo kwamba sasa hivi kuna vijana wanakaa hawajishughulishi na kazi yoyote, wanasubiri wewe uje uwasaidie chochote kitu. Na wakati mwingine ukiambia kwamba sina, Anakumind.
Yaani ana mind,
Anakulaumu.
Kwa mfano unakutana na mtu anakuambia, ah, se bana, ese naomba sijaamka chai bana hapa au nini, nipe hata buku mbili au buku tatu, namwambia sina.
yeah.
Ah, si mwisho wa mwezi huu, yani mtu ana yani kwamba kwamba si mwisho wa mwezi huu si umepokea.
Yani yani utafikiri kwamba unamfanyia kazi yeye.
Sasa najiuliza, kwa hiyo mimi ndo nafanyia kazi.
Mtihani sana.
Yani mimi nishawahi kujiuliza kuna wale wababa wakiamka tu. Unawakuta mbaba anaongea kijiweni kuanzia ile asubuhi mpaka jioni alafu anaondoka.
Kama pale pale kwenye nani Alkasusu pale.
Hivi wale wanafanya kazi gani? Yeah, hivyo wanafanyaga kazi gani pale?
Wapo wale watu. Kazi gani? Kuna mtu mwingine anaweza huyu msafi hivi atakuwa
Sema
Tuanze.
ni usalama wa taifa. Hakuna cha usalama wa
Alafu wengi
hakuna cha usalama wa taifa.
taifa wowote.
wanajivikaga kwenye hiko kicheo hicho.
Yaani unamwona, yani ni wewe
Hamna kitu yoyote bana.
Jora.
usalama wa taifa alafu bado unanigongea unaniomba 500 nikununulie Alkasusu.
Usalama wa taifa, yeye ndo labda yeye ndo unaweza ukamuona yuko kwenye mazingira hayo, lakini familia yake huwezi kujua ilipo. Sasa unajua familia yake ilivyo na unajua anateseka.
Fuatilia.
Nakwambiaje Jora, mimi pale unaweza kukuta siku labda nimekaa pale kazini kwa mama. Umeelewa? Naweza nikawa nimekaa kuanzia labda asubuhi, kwa mfano kama Jumamosi labda naweza nikakaa pale.
Unaona usalama wa taifa hawafanyi kazi.
Naweza nikakaa,
Unaona usalama wa taifa jinsi walivyotulia pale.
wametulia. Yaani unakuta mwingine kachomekea kabisa.
Yeah.
Amekaa hapo. Yaani mpaka ile jioni tunaondoka na mama tunarudi nyumbani. Mzee bado tumemwacha pale. Sasa unajiuliza, huyu ana familia, ana watoto wanahitaji kwenda shule, Yaani kazi gani haswa pale anafanya? Ukimuuliza mtu utasikia, huyu jamaa alisema, huyu jamaa alisema mtu wa system.
Hamna system yoyote.
Mtu wa system.
Hamna system
Hamna
System gani?
yoyote.
system yoyote.
Yaani pale
Ujinga tu kwenda kubweteka.
Na kwa mfano sasa
Linus afadhali hata wale jamaa zetu ambao wanafanya zao kazi, ikifika jioni wanaenda zao pale kwenye Alkasusu.
hamna kitu anafanya.
Yeah, hiyo yani kwamba mimi
afadhali ya
Kuna mwingine, yeah.
nimetoka zangu hapa kazini jioni nimeenda kwenye Alkasusu.
unaenda.
Na hao watu wanaonekana kwa sababu unakuta ni yule mtu anafika, anakunywa, amemaliza, chap, amesepa.
Hapo sawa. Na usiombe huyo mtu ambaye anaitwa usalama wa taifa akapata mali akabomu kagazeti akawa amekashikilia kagazeti.
Sema Hatari. Na kwa mfano hii wiki ndo, kwa mfano kama hii wiki hapa.
Hii wiki ndo wako wengi pale.
Hii wiki ndo wiki unaweza kusema kwamba ndo wiki ya neema kwao na imewarahisishia mchezo, kwa sababu wengi wao kama wazungumzi siasa wanazungumza mpira, Simba na Yanga. Kwa hiyo ni kama hii wiki wamepata cha kuzungumza.
Ndio hiyo.
Ukweli ni kwamba asilimia kubwa kuna wamama wanaendesha familia zao ili wali wanaume wao
Kwa shida.
Sure.
Wanapiga.
wako vijiweni tu kuzungumza Simba na Yanga.
Kabisa.
Alafu unakuja kusema eti huyo naye utamweka kwenye kundi hilo.
Kabisa. Alafu ndo huyo mtu amekaa na anamlaumu mbunge hajamfanyia kitu.
Tuachane bana.
Wakati wewe kwenye familia yako wenyewe hujafanya chochote. Hebu tuache sasa hizi lawama.
Yaani kikubwa sasa hivi, acha kurithi chuki ya mtu.
Kabisa.
Acha kurithi. Yaani wewe umekuta mimi namchukia Semio, hujui tumechukiana vipi na wewe unaunga tele.
Wewe hujui hata nimemfanyia nini na unaunga tena tunamchukia.
Wewe unaunga tu. Yaani unaunga unamchukia. Na hii kitu ipo kwa kila mtu.
Kingine ambacho ni kibaya kumchukia mtu kwa mafanikio yake. Tuache pia. Huo ni ujinga.